Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hii video ambayo imezua gumzo kweli kweli, na watu wakaanza kutafasiri kwamba ni kama Mama Dangote anamwambia mwanae Diamond Platnumz kwa mafumbo kwamba yeye Mama Dangote anapenda mwanae awe na huyu mrembo anamuita Mswaki au Rara. Unaweza ukamuita Mswaki, ndio jina ambalo anatumia huko by the way kwenye mitandao ya kijamii, Mswaki au Rara. Huyu ni video vixen ambaye watu wengi wametokea kuvutiwa naye kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana hana shobo. Video amefanya sasa video mbili sasa na Diamond Platnumz, Yatapita pamoja na hii ya Msumari, lakini hajawahi kuposti chochote kuhusu hizo kazi ambazo kafanya na Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wakampenda na kuona kwamba si kama mavideo vixen wengine ambao baada hata ya kazi unakuta wanashubuka na vitu kama hivyo, lakini kwa Rara ni vitu vimekuwa tofauti kabisa. Yeye anaonekana ni mtu wa kazi, akimaliza kazi, kazi imeisha, mambo mengine yanaendelea, hakuna kushubukiana, kuposti posti na vitu kama hivyo, hajawahi kuposti chochote. Sasa Mama Dangote bwana ameweza kuposti hapa hii video walipokuwa wakishoot video ya Msumari. Ameposti huyu mrembo na nini na kusema ndo maana ukipiga simu siwezagi lala, ndo maana ukipiga simu siwezagi lala. Huyu akaja akasema huhitaji adui mwingine ukiwa na mkwe kama huyu, huhitaji adui mwingine ukiwa na mkwe kama huyu. Manake wanamwambia Zuchu kwamba Zuchu hahitaji hata kuwa na maadui wengine kwa sababu mama mkwe wake tu ni adui tosha. Huyu akaja akasema hatari, mkwe ananongwa hatari. Kusakasa kwamba usinichekeshe mie. Kwa sababu kwamba sana, kwa nini aposti hizo klipu kama ni kuposti nyimbo, angeposti klipu za nyimbo zenyewe na sio hizo alizoposti. Kwa sababu kwamba mmoja anatosha kwa kweli, ila mama mkavu sana huyu. Kwa sababu kwamba yani mna matatizo sana nyie timu Zuchu, hamna adabu kabisa. Kama Zuchu wenu mtaishia kumtukana mama wa mume. Anasema subiri mkataba uishe, na mechi ndo inakuwa imeisha. Huyu anasema we chizi nini? Nani kakwambia nina timu? Roho ya umaskini ndo inakufanya uwe na timu. Kwamba uwe timu nani sijui timu nani. Anasema hebu tafuteni pesa jamani. Huyu akaja akasema kwamba yani mbaya hatoki mbali, Mama Dangote ndo adui wa Zuchu. Huyu anasema nimecheka sana walai, alhamdulillah. Lakini huyu anasema huyu mama ananongwa sana isee. Huyu akaja akasema asiposti jamani kazi ya mwanae. Huyu akaja akasema kwani yatima hamuwaoni, acha ya wakute. Huyu akaja akasema kwamba angechukua klipu kwenye nyimbo hii kwamba angechukua clip kwenye nyimbo hii ina message ya unafiki, kama una akili nzuri utagundua hilo. Huyu akaja akasema nilikuwa na mkwe kama wa hivi aisee, niliishi kwa tabu sana. Huyu akaja akasema huyo anatosha kabisa, yani ni sawa na maadui 100. Zuchu hana hata haja ya kuwa na adui mwingine. Kwa sasa kwa mwacheni Mama Dangote bwana, mtakoma, hamtaki hataki mtu adeti na mwanae. Huyu anasema kwamba huyo mkwe wangu kwamba huyu mkwe wangu ni sinichi kinyama. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hiyo ni kweli kabisa, adui tosha wa mahusiano, ili mradi akukere tu. Yeye anasema kwa nini jamani, kwani amefanya nini? Si anasupport tu kazi za mwanae. Anasema na ana motivate this video. Hebu acheni bwana, hakuna chochote alichokifanya ambacho nyie mnakifikiria. Huyu akaja akasema sahihi kabisa, huyu mama ni adui tosha. Kwa sababu kwamba huyu mama ana roho mbaya sana, huyu mama ni haiwezekani kila mkwe ajae Kwamba ajaye umtoe na visa, au sijawahi kuona comment au puzi, kwamba sijawahi kuona comment akimsifia mkwe zaidi ya upuuzi. Jamani. Huyu akaja akasema kwamba kwa kweli huyu ni adui tosha. Huyu anasema walai vile. So watu hapa ni wamemsupport huyu aliyesema kwamba ukiwa na mama mkwe kama huyu hauhitaji kuwa na adui mwingine. Kwa sababu kwamba hadi wa Nigeria wamekuja kucomment jamani. Huyu akaja akasema Nigeria sio machinich kama nyie wa Tanzania. Huyu anasema wana upendo wenyewe, ila sisi sasa. Kwa sababu kwamba wana upendo na wameona huyu mama kwa sababu kwamba kwa sababu mambo ya ajabu, kwamba kwa sababu ni mambo ya ajabu jamani. Anadhani anamkomoa Zuchu ila anamharibia mwanae furaha. Kijana ameshakuwa na watoto na baby mamas wa kutosha. Yeye kama mzazi kwa nini asimwombee aoe au kumfurahia anapooa? Anasema Zuchu anampenda kweli kweli na mwanae anaonekana akiwa na furaha akiwa na Zuchu. Sasa kwa nini huyu mama anamfanyia hivyo? Du. Huyu akaja akasema ni mtihani sana walai, na ndoa inakuwa ina baraka lakini ni huzuni. Huyu akaja akasema kwa kweli ni huzuni. Huyu akaja akasema, nasemaje huyo? Anasema hata Mungu hapendi. Du, ina maana hujaona leo huku Insta, na namuombea huyu Zuchu adumu na mwanao mpaka kiama kiwakute. Ficha hata hisia basi kidogo mama, kwa sababu unaonesha wazi unamchukia Zuchu. Huyu anasema haya jamani, tuseme Zuchu ni mbaya, hamtaki. Ila huyu mama hakuna mwanamke wa Simba hata mmoja aishawahi kumpenda. Anakupenda ukiwa nje, ukiingia ndani kesi. Jamani. Yeye anasema huyu mama du. Anasema kwamba mimi nahisi mama ndiye kasoro. Yaani komenti za watu nyingi ni za hivyo hivyo zote.